Waziri katika sekta ya afya, Papa Arthur Odera wanavyomuita wengi. Mimi naitwa Emmanuel Juma.
Asante, asante. Mimi naitwa Richard Omuse. Manake tuko hapa tayari ili kusemezana na waziri. Siku ya leo utaturuhusu tukuite waziri, manake maswali mengi ambayo tutakuwa tunajadiliana ni kuhusu maswala ya afya. Kwa upande wa pili itabidi kwanza tupunge hewa kidogo, alafu tutakuwa tunarejea pamoja na mgeni wetu.
Tunaandamwa na majukumu ghetto, wengi wakisema tutatoka ghetto, wengine wakisonga tunabaki ghetto. Baba, nina imani nitatimiza ndoto, nirudishe mkono nibariki ghetto, yeah, nibariki ghetto. Oh no, niking'ang'ana na jua kali, wengi waniona mi sifai, lakini Mungu wangu we haulali. Baba, wewe ndo kusema na kutenda, wewe ndo unabariki, bariki tu, wewe ndo unainua, inua tu. Baba, wewe ndo kusema na kutenda, wewe ndo unapeana, peana tu, wewe ndo unabariki, bariki tu. Baba, najua uko nami, uko nami, uko nami. Oh, Baba, najua uko nami, uko nami. Kiwa tsunami, uko nami. Baba, uko nami, uko nami. Najua uko nami. Baba, wa tsunami. Siogopi nikiwa na wewe, tena sitishiki nikiwa na wewe. Ukiwa nami Baba, nahisi nguvu zako. As I walk through the valley of the shadow of death, ninahisi uwepo wako. Umenitawala Baba, nitawale. Wewe ndio unapeana, peana, wewe ndio unabariki, bariki, wewe ndio unainua, inua. Baba, wewe ndio kusema na kutenda.
À vos ordres, chérie.
Zela nano, kobanda service, ntango eza molai,
Busia Border FM.
Zela nano.
Asante sana, asante sana. Upande mwingine wa studio yetu, karibu sana katika mazungumzo haya, jinsi ambavyo wenzangu walikuwa wameashiria hapo awali kwamba ni mazungumzo ya moja kwa moja pamoja na naibu gavana wa kaunti ya Busia ambaye vile vile ndiye waziri wa idara ya afya, na hivyo basi ni fursa ya kipekee ambayo tutakuwa tunaangazia masuala ya afya katika kaunti yetu ya Busia. Hapa kwenye studio zetu tulivyosema kwamba ni mazungumzo ambayo tumejumuika katika vituo vyetu vya Busia. Mimi naitwa Elias Iteba kwa niaba ya Busia Border Radio. Ninaye mwenzangu hapa kutoka kule maeneo ya Bunyala aweze kujitambulisha, kisha baadaye tutakuwa tunatambulisha wageni wetu ambao tayari wameishawasili.
Asante mwenzangu Iteba. Kwa naibu gavana ambaye pia ndio waziri wa afya kaunti ya Busia, na Gaudensia Mwasame, natoka Empathy. Mimi naitwa Benjamin Beda, nikifanya kazi na idhaa ya kijamii Bulale FM kutoka kule Budalangi.
Upande mwingine tunao wenzetu kutoka Emuria. Karibu sana.
Nashukuru, asante sana Mheshimiwa pamoja na Bi Mwaiseme. Bila shaka mimi naitwa Joseph Okio, nipo hapa kuweza kujua na kuweza tu kutangamana nawe utueleze kuhusiana na hali ilivyo katika kaunti nzima ya Busia. Bila shaka natokea katika kituo cha Emuria FM.
Pia tunaye mwenzetu Richard Omuse.
Mimi naitwa Richard Omuse kutoka Busia Border Radio.
Asante sana msikilizaji wetu. Kikosi hiki chote ni kwa ajili ya kuweza kukufahamisha tu hali ya afya katika kaunti yetu ya Busia, kwamba kaunti yetu ama serikali imeweka mikakati bora ili kwamba kuweza kuboresha huduma hizi kwetu sisi wananchi. Na hivyo basi karibu sana Bwana Waziri, Naibu Gavana, tunafurahia kwamba umeweza kutenga muda ili tuweze kutangamana, ikizingatiwa kwamba pia mambo na afya ni mambo ya msingi kwa maisha ya mwanadamu na pia ni mambo ambayo watu wengi wanapenda kuzungumzia wakati ambapo kunatokea na tatizo. Natumai kwamba ni fursa ya kipekee tuweze kutangamana nao, tuweke wazi mambo haya kwamba tutakuwa tunashughulikia vipi. Labda kwa fursa ya msikilizaji wetu ambaye ni mgeni katika kaunti ya Busia, tuombe kwamba uweze kujitambulisha rasmi na labda kama hatujatamka jina lako vyema uweze kulisema. Karibu sana.
Asante sana. Mimi naitwa Arthur Odera, ambaye ni naibu gavana kaunti ya Busia, pamoja na kuwa pia waziri ambao nasimamia afya katika kaunti hii. Ni furaha kubwa kuwa hapa na nyinyi na asanteni sana. Leo hii nataka kutilia mkazo kwamba nia yetu ya kuwa hapa na nyinyi leo ni kuwahamasisha watu wetu kuhusu bima ya afya ambayo inajulikana kama SHA ama SHIF, wengine wanavyoijua na wengine wameanza kuita Taifa Care, kwa sababu bima ya afya ni muhimu kama vile bima zingine, na ninawaeleza wananchi kila mara kwamba kama tunawekea bima magari yetu na nyumba zetu na pikipiki zetu na mimea yetu, mbona tusiwekee bima afya yetu? Afya yetu ni muhimu zaidi. Bila afya hiyo mali ingine hatuwezi kuwa nayo, na tunataka wananchi wa Busia waelewe umuhimu wa kuwa na bima ya afya ambayo serikali ya Kenya imebuni, na ni muhimu sana kwamba kila mmoja aelewe vile ambavyo inafaa ieleweke, na kila mmoja afanye juhudi kujiandikisha katika bima ya afya, na tutawaeleza leo hii umuhimu wake, uzuri wake na vile ambavyo kila mmoja anaweza kujiandikisha.
Asante sana. Tunamwona mwanadada Gaudensia Mamwa andamane na naibu gavana. Tunaomba pia kusikia sauti yake pale. Karibu sana.
Asante sana. Majina yangu ni Gaudensia Mwasame, kutoka shirika la Ampath Population Health. Tuko hapa Busia chini ya hospitali yetu ya rufaa ya Busia, na tunashirikiana pia na kaunti yetu ya Busia kuweza kusaidiana kusajili wananchi wetu kwa bima hii ya afya ambayo ni SHA. Tuko katika sub-county ya Bunyala ambayo tulianzia huko Budalangi sub-county, na pia sasa tuko hapa. So kwa pamoja tutasaidiana kusajili watu wetu ndani ya hii bima. Asante.
Asante sana, karibu sana. Tunafurahia pia kuwa nawe dada Gaudensia. Labda DG, moja kwa moja uweze kutupa taswira tu kamili kabla tujazamia kwa mambo na SHA, iki kwamba tutakuwa tunazungumza swala hilo kwa upana. Tupe taswira tu kamili kuhusiana na hali yetu ya afya katika kaunti ya Busia, ikizingatiwa kwamba ni miaka 2 tangia mlipochaguliwa ama serikali ilipochukua hatamu, kwamba labda tumeweza kutimiza mambo gani haswa katika idara ya afya ili tuweze kufahamu tu. Karibu sana.
Asante. Serikali hii ya kaunti inafanya kazi katika context ya serikali ya kitaifa, vile ambavyo policies za afya zipo, na mambo muhimu ambayo tulizingatia tulipochaguliwa ni kwamba lazima tuwezeshe watu wetu kupata huduma za afya kwa rahisi, kwa karibu, kwa haraka. Na tangu hiyo tumeweza kuimarisha uwepo kwa madawa katika hospitali. Tumeweza kuimarisha ability ya watu wetu kutoa huduma hizo kwa haraka, kwa karibu. Tumeweza kukamilisha mahospitali kadhaa ambayo ilikuwa aidha haifanyi kazi kabisa ama inafanya kazi kwa njia ambayo si kamilifu.
Na nataka kuwajulisha kwamba hivi karibuni tumeongeza equipment maradufu, especially katika zile tunaita levels 4 hospitals, sub-county hospitals, kuanzia Port Victoria, Sio Port, Hunyangu katika eneo la Butula, Nambale, Matayos, Alupe, Amukura, Kocholia. Na kesho, siku ya kesho, nataka niwaalike wote wananchi wa Busia waje kushuhudia siku ambapo hospitali kubwa ya Amukura Sub-County Hospital itafunguliwa, na sio kufunguliwa kule kwa kulaunch, ni kufunguliwa ianze kutoa huduma kwa wananchi. Tushaweka mikakati yote, equipment ipo, watu wapo, wahudumu wapo. Kesho hiyo tunaizindua hospitali hiyo. So umuhimu ni kwamba tunazingatia mambo ambayo yanaweza kuimarisha afya ya wananchi, kuanzia madawa, kuanzia wahudumu na infrastructure, tunaiweka yote pamoja na kuhakikisha kwamba equipment ipo kama vile inahitajika. Equipment nyingi ilikuwa imeharibika. Kwa mfano nitakwambia mambo ya x-ray, ultrasound za hospitali yetu ya rufaa ya Busia sasa hivi inafanya kazi, na pia tumebuni sheria ambayo itakuwa sheria ya muhimu sana kusaidia sekta ya afya, ambayo inawezesha zahanati za afya kukusanya pesa ambayo wanatumia kutoa huduma na kubaki na hizo pesa kuzitumia kutoa huduma kwa wananchi. Kwa hivyo uongozi kuanzia kwa gavana, commitment, political will ipo kikamilifu, na kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunazidi kuimarisha afya siku baada ya nyingine.
Asante sana.
Gavana, tunashukuru kwa mwanzo mzuri, miaka miwili tu baada ya kuchukua hatamu ya kuliongoza ama kusukuma gurudumu la kaunti ya Busia, haswa kwa masuala haya ya afya. Umezungumzia vifaa ambavyo tayari mmeviweka, vingine mmefanyia ukarabati, lakini nitarudia tu hili swala la ultrasound na x-ray. Utapata kwamba kwa mfano hospitali ya Port Victoria, ukifika kule maswala la ultrasound ama x-ray, ukifika pale utapata pengine wakati mwingine haifanyi, ama wanaohudumu wale ambao wanashughulikia swala hilo hawapo. Akienda mapumziko, basi shughuli pia na imesimama. Pengine kwa yule msikilizaji ambaye anatupata kutoka maeneo hale na yaliyo karibu, ni mikakati ipi ambayo mmeweka ama mtaweka kuona kwamba swala hilo linashughulikiwa?
Jambo la Port Victoria ultrasound na x-ray, kwanza tuelewe kwamba hiyo vifaa ni mpya tumeweka huko hivi majuzi, na muhimu ni kwamba isiwepo tu, bali itoe huduma kila mara. Na ilikuwa jambo ya utepetevu tu katika uongozi huko, ambao mtu mmoja mhudumu yule ambaye anaitwa radiographer alienda leave na ikawa hakuna mtu mwingine wa kutoa hiyo huduma. Lakini leo hii ukienda utapata hiyo huduma. Tumerekebisha hiyo, tunahakikisha kwamba mtu akienda leave kuna mtu ambaye anashikilia, ama tutoe mtu hapa referral tupeleke huko, ama kwa vyovyote tunataka kuhakikisha kwamba mahali ambapo huduma inahitajika, huduma inatolewa. Mmoja awe leave, manake leave ni kawaida, maternity leave ni kawaida. Lazima tupange vilivyo ili kuhakikisha kwamba huduma haikosekani.
Asante, nashukuru sana waziri. Niruhusu niulize swala hili kuhusiana na dawa, ambapo hili ndilo tatizo lipo haswa katika hizi hospitali zetu. Umezungumzia kuhusu mumeimarisha miundo misingi, mumeimarisha vifaa, lakini utakubaliana nami kwamba tatizo ni dawa. Mwananchi yule wa kawaida akikwenda katika hizi hospitali ambazo tunazungumzia, dawa zimekosekana. Hilo nalo mmelitatua vipi, mheshimiwa?
Shida hizo, wakati ambao serikali hii ilichaguliwa, uwepo kwa dawa ilikuwa 30%. 70% ya wale watu walienda hospitalini kutafuta matibabu walikuwa hawapati dawa. Saa hii tuko 70% availability ya dawa, na tatizo moja ambalo tunakumbana nalo bado ni kwamba shirika la kuuzia counties madawa ambayo inaitwa KEMSA, Kenya Medical Supplies Agency, madawa yale ambayo tunaitisha, ambayo tunanunua kutoka kwao, tukitoa oda ya kununua dawa, mara nyingi tunapata between 40 and 60% ya madawa ambayo tunahitaji. Kwa hivyo tunapata tatizo, inabidi sasa tuende kwa market, private suppliers ambao bei iko juu kuliko ambavyo tulifaa kununua, kuliko ambavyo vile tumebudget. Tatizo kubwa sana.
Na tumeendelea kusihi serikali ya Kenya, serikali kuu, kwamba waipe KEMSA pesa, wawezeshe KEMSA wawe na madawa 100% ambayo tunahitaji. Hayo matatizo yatatuondokea.
Alright, swala hilo la dawa kwa hakika limekuwa donda sugu sana wakati wananchi wetu wanapotafuta huduma za matibabu. Na labda waziri, ulivyozungumzia mambo na SHA, Wakenya wote, sio kaunti ya Busia peke yake, wako much concerned kwamba what is it all about? Wanaonekana kana kwamba hawaelewi. Sijui kama ni uhamasisho ambao tunastahili kupeana kama kaunti ya Busia, tumefikia wapi katika kupeana yale hamasisho ili kwamba wananchi wetu waweze kuelewa, na pia katika kama kaunti tuko katika kiwango gani, watu wameikumbatia ama kufikia sasa ni changamoto zipi ambazo tunapitia katika kutekeleza hii bima ya afya ya SHA?
Pengine tu naibu gavana, kabla hujajibu waziri, ni juzi tu nilikuwa katika mkutano mmoja ambao ulifadhiliwa na serikali ya kaunti ya Busia, maeneo yale ya Sisenye, hiyo ni wadi ya Bunyala ya Mashariki na Bunyala Magharibi kule Port Victoria. Katika yale mazungumzo utapata wawakilishi wa maeneo hayo walikuwa wakizungumza. Mwananchi yule wa kawaida alikuwa anasimama anauliza, hii ndiyo njia ya kwenda wapi? Mnataka kutufungulia njia ya kwenda wapi? Hatuelewi. Kama mwenzangu alivyosema, je, ni uhamasisho ndio uko chini ama ni nini? Na ni changamoto ipi ambayo pengine mnapitia kuona kwamba yule mwananchi wa kawaida anajisajili katika hii bima ambaye pengine wewe unaijua ni muhimu na yeye hajui kuwa ni muhimu?
Jambo la bima ya afya ya kijamii sio jambo geni Kenya. Tumekuwa na bima ya afya ambayo ilikuwa inaitwa NHIF, National Hospital Insurance Fund, ikatuhudumia miaka mingi. Serikali hii ya kitaifa ikaona kwamba tuweke bima ingine tofauti ambayo inaweza zaidi kutuelekeza katika ile tunaita universal healthcare. Kuwezesha hii bima ni bima ambayo imesema kwamba sheria hiyo inasema kwamba kwa wale ambao wana mapato zaidi watatoa pesa zaidi, wale wa mapato ya chini watoe kidogo, ili kila mmoja awezeshwe kutoa huduma, kupata bima ya afya. Ukijaribu katika nchi hii ya Kenya, uende kwa private sector uulize kwamba unahitaji bima ya afya kwa wewe na familia yako, utapata bei hiyo ni juu zaidi. Kwa mara nyingine utapata inaenda mpaka shilingi 600,000 kwa mwaka. Lakini hii bima hii ya kijamii ambayo imebuniwa na serikali inawezesha wale wa mapato wa chini kabisa kupata bima kwa shilingi 300 kila mwezi, kwa shilingi 3,600 kwa mwaka. Kwa hivyo kila mmoja ana uwezo wa kupata hii bima, na sababu ya kuwezesha wale kupata bima ni kwamba mambo ya afya ni mambo muhimu sana. Afya ina affect economy yetu. Watu wakiwa na afya dhoofu, mara nyingi hawawezi kuwa productive kwa economy, hawawezi kulinda familia zao, hawawezi kujipatia hata ajira, inaweza kuwa shida, hawawezi kujipatia mapato. Afya ikiwa dhoofu, mara nyingi inaleta uchungu mwingi na inaleta kifo. Ndio serikali ikasema tuwezeshe kila mmoja katika nchi hii, yeye na familia yake, kama yeye ni mtu wa familia, aweze kupata huduma. Tutoe pesa nyingi kwa wale wa mapato kubwa, wale wa mapato ya chini waweze kulipa kidogo, ili kila mmoja apate bima ya afya. That is the basic principle. And remember, inaitwa Social Health Insurance Fund. Social health, ili kila mmoja katika jamii awezeshwe kupata hiyo bima. So tukielewa hivyo, na pia tuelewe kwamba si jambo geni, na pia sasa nitamwalika mwenzangu aeleze tofauti sasa kati ya NHIF na SHA. SHA is an improved version of NHIF. Na NHIF tulikuwa nayo miaka mingi, wengi walifaidika kupata matibabu kupitia kwa NHIF, wale ambao walikuwa na kadi, na hii inaendeleza tu mambo hayo na kuleta mengine mageni ambayo inaambatana na challenges za kiafya ambayo tunakumbana nayo leo.
Asante sana naibu wa gavana kwa sababu ya nafasi hii. Kwanza kabisa nataka kusema kwamba sisi kama Population Health Tuko katika kaunti hii kusaidiana katika hali ya usajili wa wananchi wote wakuwe ndani ya bima ya afya. Tuko hapa kwa sababu wakati tunasajili, tuna hakika kwamba kule hospitalini naye wale wakubwa wanaosimamia hospitali wataweza kusaidia wananchi kupata huduma inayofaa. Kwa hivyo, nikiwa hapa nataka pia kusema kwamba shirika letu la Population Health pia wameungana na kaunti ama na serikali kuwezesha bima hii ya SHA inasonga mbele. Tofauti ambayo ningetaka kusema kwamba kulingana na NHIF iliyokuwa bima ya afya iliyopita na SHA ambayo tuko nayo kwa sasa, tunapata kwamba SHA ina umuhimu zaidi, ama kuna benefits nyingi sana ambazo tunapata. Kwa mfano, ukienda hospitalini kama umejiandikisha kwa SHA ama kwa SHIF, utapata kwamba haiwezi ikakaa ungoje kwa muda mrefu kama vile tulivyokuwa tunangoja miezi 2 ndiposa wanakuambia kwamba bima hii yaweza kufanya kazi. Kwa sasa, SHA bora umejiandikisha, ni saa hiyo hiyo umepata matibabu, hata kama utakuwa umelazwa utapata matibabu kwa wakati huo, maana inakuwa active immediately baada ya malipo. So huo tu ndio utofauti uliopo, na malipo unaona inaenda kiwango kama vile tu gavana amesema, inaenda kulingana na kiwango cha maisha unayoishi. Kwa hivyo hiyo ndio utofauti. Asante.
Na ili nijibu swali lenu kikamilifu, kwa sasa tuko na, katika kaunti hii ya Busia, tuko na individuals, watu binafsi 168,000 ambao wako katika program ya SHA. Takriban 150,000 ni wale walihamishwa kutoka NHIF na 18,000 ndio tumeandikisha katika hii miezi miwili tangu hiyo bima ianze ya SHA. Kwa hivyo hao 18,000 ni wageni. Tumefanya juhudi kila pahali tunahubiri ujumbe huo, na pia niseme kwamba kabla hii SHA kuanzishwa kuliingia uongo mwingi na siasa katika program ya SHA. Wanasema ho, pesa zetu zitaibiwa katika SHA. Walisema hivyo kuhusu NHIF kwamba pesa zinaibwa, lakini hakuna siku mtu alienda hospitali mwenye ako na hiyo bima ambayo ni kamilifu akakosa kupata matibabu, kwa sababu NHIF ilifanya kazi yake kwa miaka mingi, sasa imetuondokea kwa sababu kuna kitu ambacho imekuwa improved ili isaidie jamii zaidi ya vile NHIF ilifanya. Kwa hivyo hii SHA watu wameanza kuikumbatia kwa sababu nasi kama serikali hii tumefanya juhudi kuhakikisha kwamba wananchi wana habari kamili, kwamba wanapata kujua ukweli ni upi, uongo ni upi. Hatutaki siasa ije kuwaharibia wananchi wetu nafasi ya kupata bima ya afya. Siasa ni tofauti, afya ni tofauti. Kila mmoja lazima ajue ukweli, na hiyo ndio azma yetu. Hii season ya Christmas tunatembea kila pahali, watu wetu wako kila pahali, Gaudensia huyu mmoja na wengine wetu tunatembea kuhakikisha kwamba tunawapa habari na pia tunawapa nafasi ya kujiandikisha katika SHA. Sisi wenyewe tukiwa hapa, tukikaa hapa, tumejiandikisha.
Labda waziri, kwamba pia tuweke wazi ni mambo gani ama SHA inatugharamikia matibabu kwa kiwango gani ama huduma zipi haswa, tukielewa kwamba kuna inpatient, outpatient, sijui kufanyiwa upasuaji na mambo mengine pale. Mara wakati mwingine unasikia kwamba wanalipia kitanda peke yake, sijui kama ni dhana tu ama SHA inagharamia matibabu ya mtu ambaye amejisajili kwa kiwango gani?
Nitampa mwenzangu nafasi, lakini inpatient, outpatient, operation, surgery inagharamiwa. Pia nimesikia tetezi kwamba kulikuwa na Linda Mama katika ile program nyingine. Linda Mama hilo jina halipo tena, lakini SHA, mama akienda katika hospitali ya kibinafsi ama ya serikali ajifungue, SHA inalipia huyo mama gharama zote Za hapo za kujifungua, na inalipa kwa hiyo facility. Mama akishajifungua wanaweka claim, inalipa. Na pia jambo muhimu ni kwamba SHA pia inashughulikia magonjwa ambayo si ya kuambukiza, ile tunaita non-communicable diseases, ambazo hiyo NHIF ilikuwa haipo, ilikuwa haijashika hiyo, na mambo mengine mengi, kwamba kuna component ya SHA ambayo ina deal na chronic diseases, ambayo ni muhimu sana kwa sababu tunajua siku hizi watu wanasumbuka sana na hizo chronic diseases, cancer, diabetes, high blood pressure. Wote ambao wana matatizo hayo tunataka kuwa encourage wajiandikishe kwa sababu wataweza kupata huduma na SHA iwalipie.
Vizuri sana naibu gavana. Kabla Gaudensia hatujampatia nafasi pengine atuelezee zaidi. Umezungumzia hili swala la mwananchi kujiandikisha katika bima hii mpya ya afya ya jamii SHA. Pengine tu mbali na vituo vya afya ambavyo tuko navyo katika kaunti ya Busia, tuseme Ampathy pia wakiwa pale, ni wapi huyu mwananchi wa kawaida kwingine anaweza pata hii huduma? Ama mbali na nyinyi, ni nani anaweza wapatia hii huduma? Pengine ukisema referral ama Port Victoria ama Hunyangu, hiyo safari ya kwenda kule inakuwa ni mbali. Ni wapi anaweza ipata kiurahisi hii huduma ya kujiandikisha katika SHA?
Hilo ni swali nzuri sana. Nafasi ni tele ya kila mmoja ambaye anataka kujiandikisha. Kila kituo cha afya, na sio tu hospitali kubwa, kila kituo cha afya kinampa yeyote nafasi ya kujiandikisha. Kila afisi ya ACC, DCC na chief ambazo ni za serikali kuu inawapa watu nafasi ya kujiandikisha. Na sasa twende online. Kuna njia mbili za kujiandikisha kwa urahisi sana kupitia kwa simu ama laptop, desktop, tablet. sha.go.ke ni website ya SHA. Mtu anaenda hapo akitaka kujiandikisha anajiandikisha. Njia ingine ni *147#. Unakwenda hapo, unapata prompts, unafuata hizo prompts. Kama wewe uko na dependents unaweza kuupload. Kwa watoto unahitaji birth certificate, alafu kama mama unahitaji cheti cha ndoa, ambayo si lazima iwe certificate of marriage, it can be an affidavit. Una upload, lakini muhimu ni kwamba kama ni mume anajiandikisha na ana mke na anataka kulink mke wake, lazima pia mke ajiandikishe, alafu ndio una link, lakini malipo ni mara moja. Ni muhimu kusisitiza hayo. Kukiwa na mume na mke na watoto, malipo ni mara moja. Hiyo malipo unalipa mara moja ndio ina cover family yote hiyo.
Asante sana. Kulingana na swali lako ambalo umeuliza kuhusiana na, nitaongezea tu kuhusiana na watu wanapata matibabu wapi na wapi. Kwa sasa tunaandikisha, unapoandikisha mtu yeyote yule, kuna mahali tuna register mahali unatoka wapi, karibu na wapi. So kama anatoka karibu na hospitali, kwa mfano Matayos, kuna dispensaries. Kwa hivyo tunaweza pata kwamba huyu mgonjwa ama huyu mwananchi atapata huduma kutoka katika level ya chini, level 1 hadi level 3. Level 1 up to level 3 inamaanisha kwamba kuanzia kule nyumbani kuna matibabu ya kule nyumbani ambayo inasaidiana na madaktari wetu wa vijiji ambao ni CHPs. Kutoka pale atakuja kwenye dispensary and then ataenda kwa health center ambayo ni level 3. Wakati ambapo ameshindikana, hapo ndipo atakuja level 4, na hiyo ambayo sasa ni rufaa ama district hospital ama hiyo Hunyangu ambayo mmesema. Kwa hivyo mtu atapata huduma kutokana na pale anapotoka kule nyumbani, so haitamgharimu sana. Uzuri ni kwamba bora umejiandikisha kwenye SHA, una uwezo wa kutibiwa, kupata matibabu bure bila kuulizwa chochote kule, kuanzia kule dispensary na hata pale level 3. Kwa hivyo watu wote ambao wanajiandikisha wasiwe na wasiwasi ati lazima maybe atakuja hadi hospitali kuu.
Atapata matibabu kutoka kule, so long as amejiandikisha. Na ndio maana tunasema kila mmoja ajiandikishe. Watu wote ambao wako juu ya miaka 18 ni lazima ajiandikishe.
Na ni muhimu pia kutaja, Gaudensia, kwamba mmoja amejiandikisha akasema anaishi wapi.
Na ni muhimu.
Mtu akihama makao pia anaweza kubadilisha.
Yes.
The idea is watu waweze kupata matibabu kwa karibu. Kila mmoja mahali ambapo anaishi akipata tatizo anakimbia kwa ile facility ambayo iko karibu naye apate matibabu.
Labda tukisalia hapo tu kwamba huduma ambazo zinagharamiwa, ulikuwa umeahidi kwamba utakuwa unaweka wazi.
Yes, yeah. Huduma ambayo inagharamiwa ni magonjwa yote, wacha tuseme, kwa sababu wakati mtu anaenda kufanyiwa operation ama upasuaji, tumeshuhudia wagonjwa ambao wamefanyiwa upasuaji wakishuhudia kwamba SHA imewasaidia na wakatoka hospitalini bila kulipa. Wale ambao wamefanyiwa hapa kwetu hospitali ya Busia, kuna wale wamefanyiwa Tanaka, kuna wale wamefanyiwa hospitali zingine, hata mwingine alifanyiwa juzi Kakamega Referral na anatoka huku Busia, akaniambia kwamba SHA imemlipia kila kitu. Though kwa bahati mbaya akaaga jana, lakini jamii iliniambia kwamba baada ya kumwandikisha na baada ya kumsaidia katika hali ya kwamba SHA itamsaidia, ilimsaidia hadi vile alitoka hakulipa chochote. Kwa hivyo hata wale wamama ambao wanajiandikisha, vile mkubwa amesema kwamba Linda Mama iliondolewa, lakini tuko na maternity. Hiyo maternity wakati anaenda inamsaidia, bora amejiandikisha, itamlipia 11,000 na atatoka. Hiyo ni kwa kujifungua kwa bila upasuaji. Na kama atakuwa amepasuliwa, basi itagharamia zaidi ya 30,000 na atatoka bila kulipa chochote. Kwa hivyo tusiogope, wananchi wasiogope kwamba watafanya aje, watahudumiwa nini na nini. Wale ambao wanafanyiwa kwenda kuangaliwa magonjwa kama pressure, magonjwa ambayo yana muda mrefu, pia wanapewa dawa bila kuulizwa pesa zozote. Asante.
Asante. Mimi nina swali kwako mheshimiwa. Swali langu ni kuhusiana na idadi ya watu wanaojiandikisha. Umezungumzia hapo 150,000, umezungumzia 18,000. Mheshimiwa, inatia wasiwasi kwa sababu idadi bado ndogo. Ukiangalia kaunti ya Busia iko nambari 36 kama sijakosea kwa kaunti zote ya 47. Hiyo nambari si nzuri mheshimiwa, utakubaliana nami. Tatizo liko wapi? Siasa mbovu imeingizwa pale, maswala ya idadi ndogo sana ya wakazi wanajiandikisha. Tutafanyeje ili watu wote waweze kujiandikisha kwenye hili?
Wakati tulikuwa nambari 36 tulikuwa na watu 10,000. Saa hizi tumesongeza hiyo namba hadi 16,800, 18,000 sorry, na hatupo tena nambari 36, na tunazidi kusonga mbele kwa sababu sasa kama kaunti tumeweka mikakati thabiti ya kuhakikisha kwamba tunahamasisha watu wetu, hatulazimishi mtu kujiandikisha, lakini tunawaeleza watu wetu wajue hatari ya kuishi bila kujiandikisha katika bima ya kijamii. Imejulikana katika taifa hili kwamba kila mwaka 10% ya watu ambao wanaishi above the poverty line wanarudishwa katika umaskini kwa sababu ya magonjwa. Na magonjwa ikitokea katika jamii, katika familia, ndivyo ambavyo mtu anajua umuhimu wa bima. Na ndio maana tunaeleza watu wetu kwamba usingoje upate shida ndio uanze kutatizika. Kama uko na bima, yaweza kuwa hutapata tabu, ushukuru Mungu, lakini ukipata na uko na bima, hapo ndio mtu anajua umuhimu wa bima, na bima inasimamia matibabu. Mtu hatalazimisha kuuza mali yake apate matibabu, apone, tunawaombea, na pia bila kuumia, bila kuingia katika umaskini katika kila jamii. Kwa hivyo sisi hapa tulikuwa, ilipoanza hii SHA, tulikuwa na matatizo mengi countrywide. Registration the highest saizi hatujafika hata 30%. Kwa hivyo sisi asilimia 16.8 tunasonga mbele, tunaanza mikakati thabiti saa hizi katika hii season ya Christmas. Mimi nina hakika kwamba tukielekea kuvuka mwaka tuko na figures ambazo zinaonesha juhudi zile tunaweka katika kuandikisha watu wetu.
Kwa hilo tu mheshimiwa, kuna vile vile baadhi ya viongozi ambao pia wanaeneza siasa za kuwaeleza watu katika mahadhara mbalimbali kwamba hii mpango si sahihi, labda turejee katika mpango wa NHIF uliokuwa hapo zamani. Siasa mbovu pia imechangia pakubwa, sijui hilo utalizungumziaje?
Sisi tunaelewa kwamba kuna matatizo kadhaa katika SHA, kwa sababu kila kitu ambacho ni kipya kitakuwa na ile tunaita teething problems. But scheme yenyewe ukiangalia, nataka watu wazingatie kwamba hii bima nikijiandikisha nilipe pesa zangu itanipa nini, manufaa yake ni nini? Hiyo ndio muhimu kuzingatia. Mambo ya kusema oh, wajua iko na matatizo, matatizo ni kawaida, jambo geni lazima itakuwa na matatizo, na mengi ya matatizo ambayo tuliyagundua wakati hii program ilipoanza yametatuliwa. Leo hii wale ambao wanahitaji huduma katika vituo vya afya wanapata huduma. Wanasiasa wanasema tu kwa sababu wanataka siasa, lakini mimi nawauliza, kama sio SHA, wewe alternative ambao unawapatia wananchi wetu ni ipi? Because you can't just argue that this one is bad and there is no better alternative. Our people need medical care. We live in a place ambapo kuna umaskini mwingi. Wengi wakiwa wagonjwa hawawezi kujilipia matibabu ambayo wanahitaji, na hii bima itawasaidia pakubwa sana. Sasa kama wewe mwanasiasa ama wewe commentator ambao unasema hii haifai, tuoneshe basi ile inafaa ambayo watu wanaweza kuafford. Haipo, because this is the one. That's why the government inatoa pesa nyingi kutoka payslips za watu, asilimia 2.75 katika payslips za kila mmoja ambaye ako na payslip, ili tuwezeshe watu wetu wote kupata bima ya afya. And I will tell you, wale ambao wanalipa pesa nyingi sana wako na bima zingine, kwa sababu employers wengi wako na bima, wanawapatia wafanyikazi bima, hawahitaji SHA. Wale ambao wana resources nyingi wanajua penye wenyewe pale wanapata matibabu, lakini sasa hiyo contribution yao ni muhimu sana ili tuwezeshe wale ambao wana mapato kidogo kupata huduma. That is the money we are using to deliver services. Ndio SHA inaweza kulipa na zahanati za afya zitoe huduma kwa wananchi. So ni vizuri wanasiasa wajua, mara nyingi kuna wale wanasema tu kwa kusema ama wanasema tu kwa kusikia, wamesikia jambo wanasema, but let us challenge them. Kama sio hii, ile ambayo wewe unaona ni nzuri ni ipi?
Nikishikilia tu uzi huo huo mwenzangu, kuna hiyo dhana potovu ambayo imeenezwa kule nyanjani kwamba kwa mwaka inafaa nitoe 6,000, kwa mwezi inafaa nitoe shilingi 3,000, na umezungumzia malipo ya chini kabisa, naibu gavana. Pengine tu kwa kuwa wazi kwa ule mwananchi wa kawaida ambaye anatupata kutoka idhaa hizi ambazo zinapeperusha taarifa hii. Kwa mwezi huyu mwananchi ambaye amejiandikisha katika na hii bima mpya ya afya ya jamii SHA anahitajika kulipa shilingi ngapi kwa mwaka?
Kwa wale ambao wameajiriwa na wanalipwa na mwajiri, hiyo inajulikana wazi, asilimia 2.75. Kwa wale ambao hawana ajira lakini wana mapato fulani, kuna ile inaitwa means testing, yani kudadisi level ya mapato yake ili remember the principle, wale wana mapato zaidi wanatoa zaidi, wale wana mapato ya chini wanatoa kidogo. That is the principle. Kwa hivyo hata wale ambao hawana ajira, wale hawalipwi kwa payslip, hiyo means testing ni njia ya kukisia kwamba wewe una mapato kiasi gani ndio upewe kiasi chako cha kulipa. Kwa hivyo wale wa mapato ya chini kabisa 300 kwa mwezi, ama kama huwezi 300 kwa mwezi, manake wakulima kwa mfano, mapato yao ni seasonal, inaweza kuwa ni mara moja kwa mwaka, mara mbili, mara tatu. Tunawa encourage hawa walipe malipo ya mwaka mara moja 3600. Kama wewe umekisiwa shilingi 300 kwa mwezi, unailipa mara moja, unaipatia familia yako cover kwa huo mwaka wote. Kwa hivyo siwezi kakwambia amount yako wewe ama ya yule, manake hiyo means testing ni kila mmoja anaenda anaulizwa, uko na assets gani, wewe mwenyewe unajaza unajaza unajaza, kisha mashine inafanya calculation na kupatia amount yako.
Asante sana Bwana Diji, nashukuru kwa sababu ya maelezo hayo, ni ya muhimu zaidi kwa wasikilizaji wetu. Na labda tukibadilisha mkondo wa mazungumzo kidogo tu katika idara.
Kabla hujabadilisha mkondo kidogo hapa, kuna swali kutoka kwa msikilizaji na pia ni lazima na pia itakuwa muhimu sana tukiliangazia.
Naam.
Anasema hapa hivi, nina swali tu kwa naibu gavana, ndio amelijibu lakini pia itakuwa mzuri sana akilifafanua zaidi. Anasema, nauliza naibu gavana hivi, mimi ni mkulima tu, ninapanda mboga hapa nyumbani, niko kwa hii mpango ya SHA ama nijiandikishe kwa huu mpango wa SHA na familia yangu yote, nitakuwa nikilipa pesa ngapi kwa mwezi na sina kazi yoyote ambayo nategemea? No.
Sasa yeye atatumia malipo yake ya mboga hayo kulipa, na ataulizwa maswali akienda, wakati anaenda kuregister, ataulizwa maswali, uko na assets gani, mapato yako ni ngapi kwa mwaka, kwa mwezi. Akishajibu maswali hayo yote, calculation itafanya na ataambiwa ni ngapi.
Kafanya kitu.
Kwa hivyo mimi sitaweza kumwambia hapa kwamba atalipa pesa fulani, lakini muhimu ni kwamba this is designed to be a pro-poor scheme.
Hmm? Hakuna kitu tunaweza.
It's a pro-poor scheme kuwezesha kila mwananchi wa Kenya kupata bima ya afya.
Ikisha tunaanza tu kurekodi.
Kwa hivyo pale ambapo kutapatikana kwamba wewe una mapato ya chini, malipo yako pia yatakuwa ya chini.
Hapo hivi lazima stop.
Asante kwa msikilizaji wetu ambaye labda anatufuatilia, ni vyema utakuwa unatuma tu ujumbe mfupi kwa nambari zetu za studio Busia Border Radio 0791 269092, 0791 269092. Waweza kutuma ujumbe mfupi tu, tutakuwa tunaangazia. Labda Emuria, nambari ya simu.
Nambari ya simu ni 0725101300 bila shaka.
Bulale FM tafadhali 0728 672588, 0728 675288.
Bwana Waziri, kuna hili suala la miradi ambayo hospitali zetu ambazo labda tulikuwa tunapania kuweza kuzijenga katika juhudi za kuboresha afya ya wananchi wetu, lakini hizi miradi zimeonekana kuchukua muda mrefu kukamilishwa na zingine zinaonekana kwamba zimekwama. Labda kwa kupeana mfano tu, tuko na hii hospitali ambayo iko maternity wing ambayo iko mahali inaitwa Musibiri, ni Marachi East Ward. Tuko na mradi mwingine ambao uko Nasira, pia ni maternity wing. Tuko na hii ambayo iko maeneo ya Busibwabo ambayo pia ilikuwa inajengwa pale. Tuko na hiyo dispensary ambayo iko kule Hakati, outpatient block. Tuko na hii ambayo iko Sisenyi. Ziko nyingi, na pia tuko na hii yetu ambayo iko hapo maeneo ya Lupe. Ni miradi ambazo zimechukua muda mrefu zaidi kukamilishwa, na wananchi ambao walikuwa wanatarajia kupokea matibabu pale wanaonekana kwamba hawajawatimizia hoja zao. Si kwamba mumeweka mikakati zipi na tutarajie nini kutokana na hayo?
Ikisema tuanze kurekodi hapa.
Siku ya Jumatatu mwezi huu, ukikumbuka, Rais wa Kenya Mheshimiwa William Ruto ametoa agizo kwamba zile functions ambazo ziko devolved ziwe devolved kikamilifu kwa njia ambayo ni kutoa zile pesa ambazo zinabakishwa katika headquarters ya Ministry of Health zije kufanya kazi hapa mashinani, kwa sababu health is devolved but a lot of the money remains in the headquarters. Kwa hivyo rais ametoa agizo, na hizo pesa zikija katika counties, all these projects will be completed easily. Pili, ukumbuke nilisema hapo awali kwamba tumebuni sheria sasa ambayo itawezesha facilities za afya katika kaunti yetu hii kuretain zile pesa ambazo wanakusanya kutokana na huduma ambazo wanazitoa na kuweza kutumia hizo pesa kwa shughuli ya kuhakikisha infrastructure iko sawa, equipment iko sawa, personnel iko sawa na mambo yote ambayo inahusu kuhakikisha kwamba tunaweza kutoa huduma za afya kwa njia kamilifu. Those are the two things that are important to say, kuhakikisha kwamba county na facilities ziko na fedha za kuweza kukamilisha projects hizo. Lakini Nasira kwa mfano tumeweka pesa mwaka huu wa kifedha kuhakikisha kwamba tumekamilisha hiyo maternity ward.
Yetu ya Lupe ambayo watengwa na matarajio mengi iko katika kiwango gani? Na pia labda kama utaweka wazi kwamba kulikuwa na madai yule contractor wa awali alikuwa amelipwa kiwango kikubwa cha pesa ambacho ilikuwa natarajia kwamba ingekuwa imekamilika. Si labda changamoto zimetokea wapi?
Changamoto zimekuwepo, lakini wajua kazi inaendelea sasa hivi tunavyozungumza. Kuna mwanakandarasi yako katika site, kuna mwanakandarasi anaingia hiyo Mother and Child Hospital ambayo nafikiri ndio ile unazungumzia.
Kazi inaendelea hivi sasa. Na kazi itakamilika mwaka ujao, first half of next year, hiyo hospitali itaanza kufanya kazi. Hata kama sio yote, lakini kuna section tutakamilisha na ianze kufanya kazi.
Asante naibu gavana ambaye pia ni waziri wa afya kwa hilo jawabu. Kuna pengine ni miaka 2 saizi mkiwa katika serikali, kusukuma gurudumu la serikali ya kaunti ya Busia na kuhudumia wananchi wa Busia. Na umetwikwa jukumu la, ama ile jukumu la kuhakikisha kwamba afya inafikia kila mmoja wetu. Pengine kwa hii miaka 2, ni kipi unaweza sema unajivunia katika idara ya afya, wewe kama waziri chini ya Gavana Otuoma umekifanya, ambacho ukisimama leo waweza sema, "Ah, tulipata ikiwa hapa na tumeisongeza hatua moja ama mbili hapa"?
Huduma za afya ziko na angles nyingi sana, na sisi tulikaa chini tukasema tuanze na kipi muhimu, na ile muhimu ambayo tumefanya sasa ni kuimprove availability ya madawa mahospitalini. Mimi binafsi nikienda kutafuta matibabu, naweza tibiwa chini ya mti nikapona nikaenda nyumbani, naweza tibiwa barabarani nikapona niende nyumbani, mradi kuna mtu wa kutoa huduma ambaye amehitimu na anaelewa. Nikitibiwa chini ya mti nitapona niende nyumbani. So tukasema kuna haya changamoto hizi zote na ni nyingi, na huduma ya sekta ya afya duniani kote iko na changamoto, sio Busia, sio Kenya, sio region. Changamoto za kiafya ni nyingi mno duniani, na kuna protocols nyingi, conventions nyingi, guidance nyingi kuanzia kwa WHO, kuna Maputo Protocol ambazo zinaelekeza serikali kuu vile ambavyo kutoa mgao wa pesa kwa sekta ya afya, ambayo bado ni changamoto. Hizo protocols hazijahitimu, sheria hiyo ya WHO haijahitimu. Kwa hivyo tuko na changamoto nyingi, lakini sisi sasa kama county tunatafuta efficiency kuhakikisha kwamba zile